Tunaendelea kutengeneza mfumo mzuri ambao utakuwa ni wa kiushindani, na maelezo ya technical bench kama ulivyosikia kocha amesema kwamba tulikuwa tunatengeneza msingi na sasa tunaelekea kwenye kuhakikisha kwamba tunakuwa na timu ambayo itakuwa na ushindani mkubwa na kutupa matokeo tunayokusudia.
Siku 6 kutoka sasa, Ngao ya Jamii dhidi ya Young Africans ambaye kwa misimu ya hivi karibuni amekuwa akipata matokeo mazuri dhidi ya Simba.
Tunajiandaa sisi, hiyo ni mechi yetu kama mechi nyingine, tutajiandaa kucheza nao na tunajiandaa pia na mashindano ya Club African Championship ambapo next week tutasafiri. Nadhani maelezo zaidi ya nini ambacho tunakusudia kufanya tutayatoa kesho.
Ratiba, ufinyu wa siku, huoni kama ni sababu pengine ya Simba kuwa na uchovu katika hii michuano miwili inayokaribia kwanza?
Uchovu ama uwepo, lakini tumejipanga. Hii ni timu kubwa, tuna wachezaji wengi, walimu ni wana utaalamu wa kutosha. Kama unavyoona tuna wachezaji ambao walikuwa kwenye timu zao za taifa wamekuja wameperform, na tunategemea kwamba tutapata nafasi nzuri ya kuweza kujiandaa na michezo hii.
Mwenyekiti, unawaahidi nini wana Simba msimu baada ya kukosa makombe?
Tunategemea mambo yatakuwa mazuri kama nilivyosema awali.
Ndio.
Tuwaendelee kuunga mkono timu yao na sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba tutakuwa kwenye mazingira mazuri.
Kila la heri.
Asanteni sana.
Asante sana.